Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 eh. Tuko huru, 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 eh. Huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, tukiwa tuko na nguvu tele na afya tele, tuna imani kwamba mwaka mpya na mambo mapya, tumeanza mwaka vizuri. Lakini tunakutana hapa kwenye darasa huru la Nyota ya Mwanamke, nia na madhumuni kuwekana sawa, kuhakikisha jamii yetu yote ya Kitanzania na hata wale wasiokuwa Tanzania, lakini ili mradi wewe ni mwanadamu unaishi, lazima tuwekane sawa. Mahali penye ukakasi tunahakikisha tunatoa ukakasi. Ndio kazi yetu sisi Nyota ya Mwanamke, kuhakikisha wewe unapata kile unachostahili. Naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace, niko hapa kukuletea yale yote ambayo unatakiwa uyapate, au sio? Leo tuna mada yetu inasema mama bora ni yupi? Tumeshazoea kuna mwanamke bora, mwanamke mwema, na nini, lakini mama bora yupi? Kwa sababu kuna wenzetu wanasema kwamba mama ni mama, mama wa kambo si mama. Sio kweli, mama ni mama. Na leo tuna mama bora ni yupi? Karibu tu pamoja, niko na kina mama hapa. Habari zenu?
Nzuri.
Mwaka umeenda, lakini heri ya mwaka mpya, sababu tunakutana.
Na kwako pia. Na kwako pia.
Hii safi. Sasa hebu leo tuzungumze, sisi ndo kina mama.
Eh, ndio,
Mama bora ni yupi? Je, tunaanza na wewe mwenyewe. Hivi unajihisi kwamba wewe ni mama bora?
ndio,
Na tuambie kwa nini wewe ni mama bora?
ndio.
Na kama pia wewe sio mama bora, kwa nini sio mama bora? Karibuni.
Asante. Mama bora ni yule ambaye anaweza kukaa na familia yake vizuri, akalea mume wake vizuri, maana katika familia cha kwanza ni baba, halafu watoto.
Mm. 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 Mm.
Kuwalea watoto vizuri.
Mm.
Ukishalea watoto vizuri, nafikiri wanavyoendelea kwa mada zilizofika na wakiongelea mambo ya duniani ya sasa hivi, mama ndio inatakiwa wewe kwanza uanze kuwa mama ambaye unajielewa na kujitambua.
Mm. Mm. Mm.
Nafikiri mama bora ni katika familia. Ukishatoka katika familia, basi hata nje pia utakuwa mama bora kwa wenzako, na hata wao pia watakuona kabla hujajisema wewe mwenyewe mama bora, sema yule mama ni mama bora.
Mm.
Kwa hiyo hata unapoongea kitu, basi wenzako wanakusikiliza kwa sababu wanaona kwanza breakdown yako.
Mm. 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 Kwako kukoje?
Ehe, kwa ukoje, unaishije maisha yako, mwenendo wako, unakuwa mama bora.
Mm. Safi. Karibu mwingine.
Kwa jina naitwa Victoria.
Mm.
Mimi kwenye mada hii kusema kwamba mama bora ni mama wa aina gani, ni mama ambaye anatakiwa kwamba ajue wajibu wake, ajitambue.
Mm. Mm. Mm.
Yeye mama kama mama, mama ni kiongozi katika familia na katika jamii pia.
Mm.
Anatakiwa ajue jinsi gani atakavyo yaendesha maisha yake. Kwenye familia anatakiwa ajue taratibu za pale kwenye familia yake. Awe na mahusiano mazuri kati yeye na mume wake na watoto wake na pia majirani zake. Unapoiongoza familia katika taratibu ambazo yaani kwa upendo, mambo yanaenda vizuri.
Mm.
Kwa hiyo mama bora kama ukitimiza wajibu wako vizuri ya kulea watoto, kulea familia, kuishi na wenzako vizuri, utakuta maisha yanakuwa mazuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwanamke bora ni yule ambaye anajitambua, anafanya wajibu wake vizuri na anatekeleza majukumu yake vizuri, basi atakuwa anakuwa mfano mzuri katika jamii.
Mm. Tofauti na hayo yaliyosema, mama bora ni yupi? Karibu.
Mama bora kwa upande wangu mimi, kwanza inabidi awe na hofu ya Mungu katika familia.
Mm.
Mama bora inabidi awe na upendo kwa familia yake, kwa mume, kwa watoto.
Mm.
Kwa maana hii familia yote, kwa maana ndani ya nyumba wote, hata baba naye ni mtoto katika mazingira yetu ya Kiafrika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ukishajiamini, kwa mfano mimi mwenyewe najiamini kwamba mimi ni mama bora.
Safi.
Kwa hiyo kwa kuwa ni mama bora, inabidi nami niwe na familia yangu kwa upendo, na sio upendo huu niwe nao kwa familia yangu tu, hata kwa majirani. Hata nikiona mtoto wa jirani ameenda tofauti na misingi ya kidini na kimaadili, inabidi nimwambie kwamba mwanangu, hapa inabidi ufanye 1, 2, 3. Na katika hili 1, 2, 3, na mimi nakukaribisha kwenye familia yangu. Kwenye familia na sisi tuna, kwa mfano tunaweza tukakaa pamoja, sisi ni Wakatoliki, tunakaa pamoja, tunasali jioni kama familia. Na watoto ukishawajengea msingi wa kwamba lazima wawe na hofu ya Mungu, ikifika muda fulani inatakiwa kusali, watasali. Na kama mama bora ukitimiza majukumu haya yote yanawezekana mbele ya Mungu, hamna kitakachoshindikana. Mama bora ni mwenye msimamo na mwenye imani kwamba nikimtumainia Mungu familia yangu haitatetereka. Asante mtangazaji.
Safi, karibuni mwingine.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Maria Wilbadi. Mama bora ni mama ambaye anajitambua wajibu wake katika familia na katika jamii inayomzunguka. Ukishatambua kwamba mimi ni mwanamke, wajibu wangu ni upi katika familia. Tunasema mama ni kiungo cha familia, baba ni kichwa. Sasa mama ukishatambua kwamba mimi ni kiungo ambaye natakiwa nimlee baba, nimwangalie baba amevaaje, baba amekaaje, baba anaendaje kazini, niamke asubuhi, nimwandalie kama ni chai, ninyooshe nguo zake, basi nimwandae pia, ikiwezekana pia nimbariki baba, kazi njema, Mungu akubariki katika kazi yako. Hali kadhalika na katika watoto, uwabariki, uwaonyeshe maadili ambayo yanatakiwa kuishi katika familia, hasa ukiwa kama ni Mkristo, basi unatakiwa uanze na sala, na unapomaliza kama ni masomo yako uanze na sala umalize na sala. Na pia utambue wajibu wako kama mama kwenye familia. Mara nyingi wamama tumekuwa tukiwaachia wadada wa kazi shughuli, kwamba dada atafanya kili, dada ataamka asubuhi, dada ataamka saa 10, atafanya usafi ndani, ataandaa chai ya baba, ataandaa nguo za baba. Lakini mama, mimi kama mama wajibu wangu siutambui, nitakuwa sio mama bora. Lakini mama nikishatambua kwamba mimi ni mama ambaye natakiwa niamke, hata kama namlipa yule dada mshahara, wajibu wangu kama mama lazima niutimize ili niweze kuwa mama bora katika jamii na katika familia. Asante.
Karibu.
Mama bora siku zote, yani ukichukua yule mtoto wa kike siku zote yeye ni mtumishi, ni mtumwa katika familia, kwa sababu kuamka yeye ni usiku, kulala yeye ni usiku. Wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka. Mama bora, ili aweze kuangalia familia yake vizuri, ajue baba ameamkaje, anajiandaa kwenda kazini. Kwa hiyo lazima mama uamke mapema kwa ajili ya kumwandalia baba, kumwandaa baba, watoto. Maana sasa unakuwa na familia mbili, baba Mungu akiwajalia mnaanza maisha, watoto na wenyewe wanaanza mambo ya shule. Kwa hiyo mama bora siku zote ni mwanafunzi na ni mfanyakazi, haijalishi mfanyakazi au mama wa nyumbani, lakini lazima mama siku zote unakimbia kitanda kwa ajili ya majukumu yako. Huyo ndo mama bora, ili ujue familia yako unaianzaje. Namba moja ni kumtanguliza Mungu. Huyo ndo mama bora.
Mama bora akiumwa haugui.
Anapona wima. Mama bora anajua kuugua, haumwi. Sio kwamba haugui. Mama bora anaugua sana, lakini unaugua uko wima, unapona uko wima. Baba anaugua analala, mtoto anaugua analala.
Ndio nakwambia mama haugui.
Unaumwa bado
Yeye anaumwa lakini haugui. Kwa sababu kuugua ni kulala.
Mama huwa halali.
Yeye yuko tu nje.
Kwa mama yani ni mtumishi siku zote, mbio mbio zake mpaka kaburi.
Kuangalia familia inaendaje.
Na tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu Mungu anatuwezesha. Utaumwa lakini bado roho itauma, ngoja kwanza niandae. Wakisha kula ndio unasema ngoja kwanza nipumzike. Amekula baba na uhakika mama watoto wamekula ndio unasema ngoja nipumzike. Lakini hivi hivi mama hulali.
Lakini mbona kwa maisha ya sasa hivi kama tunaenda tofauti? Haya maisha tunayozungumzia yalikuwa ya zamani. Tunalikuwa ni maisha ya kwenye historia.
Yapo.
Ndio.
Hayaishi yapo.
Pamoja na kwamba yanakuwa kwenye historia, sasa hivi tatizo lililopo ni kwamba tuna wadada wa kazi. Na wadada wa kazi, asilimia kubwa ya wakina mama, kila kitu unamwachia msichana wa kazi.
Ambacho hilo ni kosa, sio umama bora. Kwa maana msichana wa kazi wengine wanakuja kwa malengo, na unavyomwachia kila kitu akufanyie, akuandalie nguo, maandalizi ya baba. Na wengine wakina mama sisi tunafanya makosa, unaondoka unamwambia msichana wa kazi, baba bado amelala, akiamka uingia chumbani, peleka maji, sijui toa hiki toa hiki. Ni kosa kubwa katika maisha yetu ya sasa hivi. Wewe unakimbilia unasema unaenda kazini, lakini kumbuka yule ni mumeo, yule ni msichana wa kazi. Maisha yenyewe ya sasa hivi haya, wasichana nao kama nilivyosema wamekuja kwa malengo. Na baba akiona we mama kila kitu anafanya msichana, kila kitu anafanya msichana, na wewe ndio umeweka na nne, dada, baba anahitaji kitu fulani, mpelekee. Lakini akili yako huoni kwamba unaandaa bomu. Na wa baba akiona huduma anazopewa na msichana, wewe ufanye. Wengine ndo tunawaingiza majaribuni. Unashangaa we umepigwa kibuti, ondoka, house girl kachukua nyumba. Wamama tujitahidi tuwe wamama bora, wababa tuwalee kama watoto. Pamoja na kwamba tuna mahouse girl, tuweke mipaka. House girl fanya 1 2 3, marufuku chumbani, usimruhusu house girl. Unakusanya nguo na ambazo hazistahili unamwekea house girl afue. Kweli ni umama bora huo? Hiyo haitakiwi katika maisha ya sasa hivi.
Hata kidogo.
Tunajifanya tunarahisisha kwa kuwa msichana anamlipa. Hiyo hapana. Mama bora hutakiwi kufanya hivyo vitu. Fanya vitu vinavyostahili kama mama, na house girl muwekee vitu vyake vya kufanya. Ile mambo yanayohusu baba fanya mwenyewe. Na watoto tujitahidi, saa zingine tunahudumia watoto na siku nyingine unampa mtoto house girl, unampa off. Leo Jumamosi nipo, Jumapili nipo. Leo dada nawe kaa. Mimi leo naandaa kila kitu cha familia, ndio unavyotakiwa mama bora. Asante sana mtangazaji.
Ehe, mwingine?
Mimi labda kwa kuongezea tu, wamama sasa hivi tunashindwa kuitwa wamama bora kwa sababu vitu tunavyofanya tunaiga sana. Tunaiga sana kwa wazungu, hasa mavazi. Kuanzia sisi kina mama tunavaa mavazi ambayo hayastahili. Tunalalamika kwamba mababa wanabaka watoto. Lakini chanzo ni sisi, kwa sababu kama we mama unatoka chumbani na binti yako, yeye we mama umevaa bukta, baba yuko sebuleni, binti yako naye kavaa skin tight ambayo mwili wote unaonekana. Mnatoka naye mbele ya baba, unategemea baba afanye nini? Unategemea yule kaka yake afanye nini? Kwa hiyo mama wetu tunaanza kuharibu sisi wenyewe kina mama kwa kutofanya nini? Kuweka maadili mazuri kwa watoto wetu. Na ile pia ndio inachanga mwenzangu alivyosema, kutokuwa na hofu ya Mungu. Kwa sababu binti au kijana akishakuwa na hofu ya Mungu, hata yeye mwenyewe atajiangalia kwenye kioo. Hivi ni hata atageuka, najiangalia, je, niko sawa? Je, hili paja nalo kwenda kumuonyesha baba ni vema? Je, ninapotoka kwa watu, mtu anaponiangalia na kwenda alafu nimevaa skin tight ambayo sehemu zote zinaonekana, watanielewaje? Kila mtu ana mawazo yake. Sasa hilo ni chanzo ni sisi kina mama ambayo ndio tunajitoa kwenye umama. Sasa hapo umama bora hakuna, kwa sababu umeona kitu kisichofaa, lakini wewe umeona kwamba inafaa. Sasa unategemea nini? Unategemea nini? Kila mtu ana hisia yake. Hey, unatoka unamwacha binti yako kabisa, baba naye kaona. Si ajabu wewe mwenyewe mama hauko vizuri. Umezaa binti mashallah. Kachukua kwa mama kidogo, kachukua kwa baba kidogo, shepu inaita. Mtoto yuko vizuri. Alafu unakuja unapiga ui, baba kanifanyia hivi, baba kafanya mtoto hivi. Kumbe chanzo ni wewe. Umemuonyesha mavazi yako, wewe umemuonyesha, na binti akaiga, baba kapenda. Kwa hiyo tuwe mama bora kwa kuonyesha mavazi mazuri watoto wetu wa kiume na wa kike.
Na wa Wale ni barua Wanavyopita
Wale kabisa. inasoma.
Sisi ni barua, kila tunapopita tunasomwa. Watoto wetu pia ni barua wale. Wanavyopita huko wanasoma. Naambia kwamba mtoto ni karatasi nyeupe isiyokuwa na maandishi, lakini ili ijazwe vilivyokuwa vizuri na visomeke, ni wewe mzazi umemlea vipi mtoto wako. Mama bora lazima ahakikishe anawajibika kwa nafasi yake kama mama. Hii ni Nyota ya Mwanamke. Tunapata break fupi, tukirejea tutaendelea kuwa na wewe hivyo.
Hapa ndo mahali sahihi, baki na sisi.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Karibu katika kipindi cha Vijana Club na siku hii ya
Vijana Club kila siku ya Jumatano saa 2:30 usiku na marudio ni Jumapili saa 7:30 mchana na Jumanne saa 4 kamili asubuhi kupitia Tumaini Television ndani ya kisimbuzi cha Azam, channel namba 470.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Na mtazamaji, tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho. Hii ni Nyota ya Mwanamke, darasa huru mahususi kabisa kwa wale wanawake. Wewe ni mdau wa wanawake, hata kama ni baba, mjomba, unatizama, lakini kwa kumbuka kwamba chanzo cha wewe uwepo wako ni mama, chanzo cha uwepo wako ni mwanamke. Hivyo lazima tumthamini, tumpe saluti mwanamke kwa sababu ameweza, alafu kaweza, alafu kaweza tena. Leo tunazungumzia kwamba mwanamke, mama bora ni yupi? Mama bora ni mwajibikaji, mama bora ni mwalimu, mama bora ni kiunganishi cha familia na mengine mengi yameweza kuzungumzwa hapa. Lakini mimi kuna kitu kimoja, mtuwekane sawa. Wanasemaga mama wa kambo sio mama, au mama mwingine, mama wa fulani sio mama bora kwa sababu sio mama yangu mimi.
Si kweli. Si kweli. Si kweli.
Hii ikoje? Karibu twende.
Mama wa kambo ni mama. Nimeshuhudia mara nyingi sana mama mzazi kabisa wa mtu anamtesa mtoto wake sana tu.
Afya ya akili.
Afya ya akili hiyo.
Changamoto.
Lakini nimeshuhudia kwa macho yangu mama wa kambo kamlea binti, binti na kijana. Amemlea vizuri sana mpaka akamuoza, na yule binti akawa na maadili mazuri, huwezi amini, yule binti akawa sister na kijana akawa padri. Kwa maana kwamba alichokuwa anawalea pale mama wa kambo, anajua alikuwa anawaambia nini, hasa kwanza hofu ya Mungu.
Wow.
Kwa hiyo akatoka vizuri sana. Na yule mama mpaka alivyo Mungu alivyokuja kumchukua, waliokuwa mbele ni wale watoto aliowalea watoto wa kambo, na wa kwake alikuwa nao. Kwa hiyo mama wa kambo sio mbaya, ni ile roho ya kila mtu aliyeumbiwa ndani mwake. Hata mtoto wake mwenyewe aliyemtoa tumboni anaweza kumtesa. Kwa hiyo mama wa kambo ni mama kama mama, ni roho tu vile.
Kwa sababu tumeshaona kwenye familia nyingi hususan za kwetu za Kiafrika kwamba unakuta wewe sio wewe ni mama. Sema ndo mimi sipendi sana kuita mama wa kambo.
Ndio.
Sijui jina lipi ni lizuri sana la kuita, lakini sijui. Ila ndo tumezoea mama wa kambo.
Labda mama akuja hivi ama mama akufikia, sema mama akufikia.
Mama wa kufikia. Mama wa kufikia. Ehe. Tunajitahidi kuwalea hawa watoto vizuri kabisa kwa upendo wa kutosha, lakini unakuta baadhi ya watoto hawaridhiki kabisa, wanaona kwamba huyu ni mama yangu wa kufikia, hajanitendea wema. Na wengine unakuta wakati mwingine unajinyima hata unampa elimu iliyostahiki zaidi ya wale wa kwako, ili tu kuonyesha kwamba nijitoe, yani kuna ile kujitoa, yani nitengeneze hata jamii iliyonizunguka ione kama nimefanya kitu kwa ajili ya huyu, lakini huwa baadhi yao
Inakuwa hivyo kwa sababu wewe wanajua kabisa kwamba sio mama yao, lakini unataka kupeleka upendo ule wa unafiki.
Kuna upendo kutoka moyoni wa kuthubutu.
Yeah. Ndio wewe unajua kwamba inatoka moyoni, lakini wale wanaweza kuona kwamba mbona anazidi mpaka hata wa kwake ana nani, huyu ana kitu, aidha anatupenda hivi ili baba
Azidishe mahaba.
azidishe nani. Sasa wale watoto wanasoma, wanasoma sana, wapende kiasi kiasi, wafundishe kiasi. Usiseme tu kwamba kama ni shule labda watoto wako na wanyima labda nini wale ndio ile sasa inakuwa kama wanaona kusoma vile, na hata watoto wako watakusoma. Kwa nini hawa wanafanyia hivyo? Uongo. Alafu unakuja kuangalia sasa wewe na baba. Labda baba anaweza kwa sasa kwa sababu huyu mama ananifanyia hivi, ngoja sana. Sasa ile ni upendo wa unafiki, sio upendo kamili. Wewe unaweza ndio ikatoka rohoni, lakini hata watoto wenyewe wakakusoma, kwa nini mama anakuwa hivi, imepitiliza. Sasa ndio maana unaona kwa anatufanyia hivi kwa sababu baba tu anani ampende, ndio maana atatufanyia hivi. Huu ni unafiki. Kwa hiyo wanakuwa na hii kitu kama hicho, ndio baadaye mnamaliza kuna hivi vizuri, unategemea kwamba utapata fadhila, baadaye fadhila yake kibao kinageuka.
Kibao kinageuka. Watoto nimewalea, nimewasomesha kwa gharama kubwa, nimefanya kuliko kwangu kweli zamani.
Kuliko hata kwangu kuliko nini, lakini sasa hivi hata wanithamini, basi walikuwa na kusoma.
Haya bwana.
Karibu Maria.
Mimi kitu ambacho naona kwamba tunaposema mama wa kambo sio mama, mimi naweza nikasema baba anaweza akachangia.
Okay.
Kwa sababu baba unapomleta yule mama, labda pengine mama wa ndoa au mke wa ndoa amefariki, alafu ukamleta yule mama mwingine, lazima uwakutanishe wale watoto na yule mama, kwamba unaweza kukuta baba ametengeneza mazingira mwenyewe kwamba huyu sio mama yenu na hawa sio watoto wako. Lakini ukiwakutanisha kwa pamoja kwamba huyu ni mama yenu na hawa ni watoto wako, unavyowalea hawa na hao wale hivyo hivyo. Kwa hiyo wale watoto watakuwa na upendo kwamba huyu ni mama yetu. Mimi nakumbuka mbona miaka ya nyuma kuna wazazi ambao wamelelewa na wazazi ambao sio wa kwao. Mimi naweza nikatoa mfano kwa bibi yangu. Amewalea watoto ambao aliwakuta pale. Mama wao alifariki, babu akaoa mke mwingine. Lakini huwezi amini kwamba wale watoto wamekuwa katika mazingira kwamba huyu ni mama yetu, wamempenda, na huyu ni baba yetu, na hawa ni ndugu zetu. Kwa kweli mimi nimeona kuna siku ambapo alifariki babu yangu mwaka juzi, Stefano Lovili. Yule mtoto ambaye amelelewa na mama ambaye hakuwa mama yake, alikuwa na mheshimu, na leo ni padri. Ndiye padri wa kwanza katika parokia yetu pale. Amelelewa na mama ambaye hakuwa mama yake mzazi. Lakini baba aliwaunganisha pamoja katika imani, kusali tunasali pamoja. Anachokipata baba anakileta kwamba hichi ni cha kwetu wote. Hakuna huyu, hakuna wa kwangu. Na mama naye yule aliwalea kwamba hawa ni watoto wangu na hawa ni watoto wangu. Yaani kwamba wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo kumbe tukiwalea watoto, na zaidi kinachochangia ni hofu ya Mungu. Ukiwa na upendo kwa Mungu utakuwa na upendo na wale watoto. Usiangalie kwamba mimi hawa kwangu niwaletee cha pembeni ni wa, hapana. Wote ni watoto wetu. Tabia nyingine ambayo aidha labda jamii inayotuzunguka pembeni kwamba yule sio mama yenu, mnampenda wa nini? Hiyo ipo. Kuna wenzetu labda marafiki ambao tunakutana nao kwamba huyu kama sio mama yako usimpende kwa sababu sio mama yako, ana lile ambalo ana kitu ambacho kiko nyuma ya pazia anakitaka kwa baba yako. Lakini ukishasimama kwamba mimi huyu ni mama yangu, na ni wengi ambao nimeshuhudia wamelelewa na wamama ambao sio wazazi wao, lakini wamekuwa vizuri katika mstari ulionyooka na ni mfano wa kuigwa. Kitu kingine ambacho kinachangia hata sisi labda mama ambaye anaolewa kwenye ile familia ana malengo. Yeye amekuja kwa malengo yake. Chake anachotaka kwamba mali kwanza, upendo baadaye. Mimi sina uchungu na hawa watoto. Kitu navyo inaweza ikachangia pia kuharibu kujenga mahusiano kwamba huyu sio mamangu na huyu sio mtoto wangu. Hilo linavunja sana maadili ya Kiafrika au ya Kitanzania kwa maana nyingine. Kumbe tukiwa na upendo na hofu ya Mungu ikitawala, kila mtoto utamuona kwamba ni mtoto wako. Na sio yule tu wa familia, hata mtoto wa jirani yako ni mtoto wako. Kwa sababu utakapomkuta mtoto wa mama pale anafanya tukio ambalo silo, ukamuonya, tayari utakuwa ni mama bora. Umelea jamii inayokuzunguka. Usiangalie kwamba mimi nalea kwangu tu. Labda naweza nikasema wamama wa miaka hii tunabinafsisha watoto, kwamba mtoto nitamlea kwangu tu, akitoka nje hawezi ukamuona ukamuonya kwamba hicho unachofanya sio, au ukaona mtoto wa jirani anafanya kitu ambacho sicho ukamkanya, atamletea mama taarifa, mama fulani kaniambia hivi na hivi. Na wewe badala kuchunguza kwamba mbona huyu ameniambia hili na hili inakuwaje, hebu nichunguze. Unavaa kimini, unaenda unamtokea, unamchamba mwanamke mwenzio kana kwamba wewe ndio umekamilika. Lakini wasema kumbe, wanasema tabia ya mtoto wako. Ukitaka kujua tabia ya mtoto wako, uliza rafiki zake. Hapo ndio utapata ukweli kwamba mtoto wangu ana tabia gani. Tujenge pia upendo na jamii inayotuzunguka. Tutapata mengi yanayohusu labda tabia za watoto wetu tutazijua. Amin.
Okay, karibu mwingine.
Mimi kwa ufahamu wangu mpaka hapa najua kwamba mama mzazi na mama mlezi ni kitu kimoja, japo hajatoka tumboni kwangu au hajatoka tumboni kwake. Kuna pande zote mbili, inaweza ikawa shida kwa mama au ikawa shida kwa mtoto. Ukatafuta chanzo ni nini, labda isiwepo, lakini inaweza ikawepo, ikawa ikatoka kwa baba. Kuna familia nyingi tumeziona na zingine tumelea, kwa sababu si yule tu mtoto ambaye hujamzaa, hata ndugu wa familia nao hivyo. Anakasema huyu ndugu wa Mwakyobwe, huyu ndugu wa Mwakigonja wa Mary. Hivyo vitu vipo. Sasa vikianza hivyo kushindana, ndio inakuwa maelewano hakuna katika familia. Mama kama mama, hujamzaa umemzaa, lakini Unapenda watoto wote wawe katika mstari mmoja, kwa sababu wote hao ni watoto wako wa familia moja. Watoto wote walioko mlangoni kwako ni watoto wako, haijalishi ni wa jirani, wa ndugu, wa kwako au wa nani. Mimi naona ukienda hivyo watoto wote watakuwa pamoja, kwa sababu shida ya huyu huwa kuna wakati mimi napenda kuambia kwamba wewe huyu sio kwamba mtu baki. Mimi ninavyowaona wote ambao mko hapa, wote ni watoto wa baba na mama, awe mkubwa awe mdogo, kwa sababu wote mko nyumba moja, mnakula chakula ninachokula mimi, anachokula mume wangu. Kila mtu anajihudumia, anajipima tumbo lake. Kwa hiyo asiwepo mwingine wa kwamba wewe unakula sana au wewe unakula cha wewe angalia sahani yako, jipime. Kwa hiyo wewe usimchokoze mwenzio, na wewe ukiona unachokozwa usiwe msiri, usiumie. Wote nyinyi ni watoto wa aina moja, wa baba mmoja mama mmoja. Ukiwa na shida imetokea mwenzio kwa ukwaza, lete mashtaka hapa, nikishindwa mimi nitaenda nao kwa baba. Kwa hiyo wanakuwa wanafahamu watoto kwamba mama hapendi hichi, mama anapenda hichi. Hakuna nyumbani sasa hivi tunaishi na watoto wa wenzetu, wamezaliwa huko, wamekulia huko na tabia ya kwake, na we mama una tabia ya kwako, ule mtoto naye ni vigumu kukuelewa na kukufahamu na kukukubali. Kwa hiyo yote hiyo ni kumwalika Mungu ili muweze kuishi pamoja, ili muwe lengo moja. Kwa maana hata chakula hakitokuwepo cha kuficha kwamba hichi cha yule, hichi cha huyu. Chakula chote mnakula pamoja. Kwa hakuna mwenzake wa kumsimanga. Tuna watoto wa wenzetu, tukae nao vizuri, tunaishi nao vizuri, lakini asiwe mtumwa. Huyo nasema si msichana wako.
Msaidizi wa ndani.
Asiwe mtumwa, mvishe, vaa kama ni wakwako uliyemzaa. Nafikiri mimi ndo maana nasema aanze yeye shida, lakini isiwe mama ndo uanze. Kwa kila siku tuwe tunaomba Mungu, tunasali, tunaombea watoto tunaishi nao na watoto wetu na ukoo wetu wote.
Ni familia moja.
Ni familia moja.
Mama bora lazima azingatie hayo.
Kwa hiyo hatojulikana mtoto wa kambo wala nini. Kwa sababu hata unaweza ukasema mtu ana kwani huyu ni msichana wako? Anambia huyu ni mwanangu. Kweli? Ukisema ni mwanangu hata yeye inamkaa yeye anasema yule ni mama yangu. Utasikia anasema mama fulani.
Na wako makini wale wanakuambia kila kinachojiri kwa ajili yako.
Anakuwa huru, hana anakuwa huru. Kwa hiyo hata shida zake akiwa nazo hataweza kukuficha, kama vile mwanao hawezi kukuficha.
Karibu mwingine.
Asante ndugu mtangazaji. Mama bora, kweli sisi ni mama bora.
Sana. Tumeweza.
Na kama wenzangu walivyosema kwamba mama bora lazima awe na hofu ya Mungu, na ukiwa na hofu ya Mungu lazima utakuwa umezungukwa na upendo, na katika upendo huo hautabagua, pamoja kwamba hivi vidole kuna kirefu kuna kifupi. Hakuna mtoto wa kambo, hakuna mtoto wa kufikia, hakuna house girl. Wote ni sawa mbele za Mungu, kwa maana Mungu yeye hajatubagua kwamba huyu ni mfupi, huyu anacho, huyu hana. Wote katuweka kwenye kundi moja, na katika kundi moja ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo alitupa amri, akasema amri kubwa, amri kubwa nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi.
Moja. Pendaneni.
Kwa hiyo na sisi mama bora lazima tupendane, tuzipende familia zetu, tupende familia za majirani. Ndiyo, kila mtu ana mapungufu, lakini katika hayo mapungufu inabidi tukae, tuitane, tukae tujadiliane. Mama fulani, hapa kilitokea hiki na hiki, na mimi mwenzio huku nilikuwa na changamoto moja mbili tatu. Kwa kuwa sisi wote ni wamama, tujadiliane kwa upendo, tutatue hili tatizo. Na kwa kuwa tayari kuna hofu ya Mungu, na kukiwa na hofu ya Mungu hakuna linaloshindikana chini ya jua. Mungu wetu anatupenda sana, sisi ni wamama bora, na Mama Maria ni mama bora, anatuongoza. Tusimuache katika maombezi yetu ya kila siku, aendelee kutuongoza katika familia. Tuwaombee wa baba, tuwaombee watoto wafanye vizuri katika masomo na wamrudie Mungu katika kusali muda unapofika.
Amri kubwa kuu na wapeni, pendaneni, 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 pendaneni kama vile Nilivyowapenda ninyi.
Penda ninyi.
Hiyo ndo amri yetu kubwa tunapaswa kuishika siku zote ili mambo yetu yawe mazuri kabisa. Na mama, wewe kama unataka kujipima, je, mimi ni mama bora? Watakwambia waliokuzunguka wewe ni mama bora au ni bora mama. Naitwa Eve Anton Kazimuto, naitwa Women for Grace, na kupenda na kuthamini pia. Till next time, bye bye.
Tushikamane mikono,